Okay, kuna hii kitu nimekuwa nikinyamaza sana na si vizuri. Kama unajua wewe ni msanii pale, kuja muungane na Baba Dongoo mwende mbali. Jo, si unajua mimi ni mtu niko chini, lakini tukiungana watu wawili watatu tutaenda mbali. So please, nakuomba kama unajua wewe ni msanii na uko mahali, nitahakikisha kuna hii namba utaipata. Namba yangu iko hewani sana. Namba yangu ni 0745 8588 22. Hiyo ndio namba yangu, yani kiufupi 0745858822. Namba rahisi sana hiyo, utanipata pale. Mimi mwenyewe jina langu original ni Jesse Guriecho, lakini jina halisi la mtandaoni yani live bila jenga ni Baba Dongoo. Na sitamani sana kudanganya vile, mimi ni msanii na mimi tena ni mwimbaji, yani mtu ambaye ni actor tena, ni mtu ambaye ana kipawa, lakini japokuwa supporting ndio iko chini, yani iko down, sijapata mtu wa kunisupport. Like tuseme yani hii yani mimi ni mtu ambaye niko bieda, yani mtu ambaye ni hatari. Najua wengi wanashangaa wakisema hatari, wanashindwa hatari wa nini, lakini mimi ni hatari wa nyimbo, na hata ukiangalia vizuri sauti yangu kwenye utangazaji naweza kuwa hatari, yani kama fire vile. Msisahau vile mimi napatikana maeneo ya Nabohesa, bila kusahau, na niwaambie tena mapema, kama unajua una talent usilalie talanta mzee. Mimi nakuambia tu ukweli, maana kuna vitu zingine ukilalia vitu ambazo vitakupatia vile vitu unatamani na umefikiria kimya mwenyewe utajuta. Kwa hivyo nakuambia live bila jenga, kuja upatana pale Baba Dongoo live yani. Alafu my friend, mimi natamani watu wenye wako na sauti nzuri, sauti inua sauti, inua sauti yako, chochea talanta yako, chochea talanta yako. Hebu saje pale Rose Muhando, kuna nyimbo ya Rose Muhando inasimba, chochea, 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 chochea talanta yako. Ah, sana kama live. Rose Muhando alinipatia nguvu fulani hapo na nikajua kweli kweli inafaa kuchochea, yani live bila jenga, japokuwa huwezi nielewa, hauwezi yani, ukiangalia unaweza ona huyu ni msanii ama ni actor ama tena ni mwimbaji ama huyu ni pastor, lakini huwezi nielewa. Tukiingia yani fire inakuwa yani mix. Najua wanashangaa wanasema huyu jamani kama amegoroka kichwa. Hapana, nilikuwa na advertise kidogo. Fanya hivi, kama unajua wewe ni msanii, kuja upatane na Baba Dongoo, msapotiane. Kama unajua wewe ni mtu uko juu, jaribu venye unajua mkuja mpatane, msaidiane. At least mimi napatikana tu si mbali. Nakaa Mayanja. Mimi ni mtu naendesha pikipiki sometimes, but niko na talanta, supporting ndio sijapata, but mimi ni mtu ambaye ukinisupport naweza ingia studio pale anteni, Mungu akikuza mkono talanta, tuone mambo venye yatakuwa, lakini naamini ya kwamba nikipata supporting sitaangusha mtu wa kunisupport, maana yani naona kama vile Mungu atakuwa amemtuma. Kwa hivyo natamani sana kupata supporting. Niko na nyimbo kadhaa kwa kichwa, but supporting ndio iko down. Kwa hivyo mi ni mtu ambaye natamani sana kuwa msanii, natamani sana kuwa actor, natamani sana kusaidia watu ambao hawajiwezi. So naomba tu yani, kama wewe uko hapo unanisikiza, usini let down. Jaribu kama unajua uko na talanta, njoo nipigie ama nipigie simu tuongee, nieleze na mimi nikueleze, tujue tutafanyaje. Anteni, kama wewe unajua wewe ni tajiri ambaye kwa pale unasikia hii, unaangalia hii video ya Baba Dongoo, mimi siitwi Baba Dongoo jina langu lenyewe ni Jesse Kuriecho, yani Jesse na Ndebe Kuriecho, lakini jina yenye nimeona linaweza tumia kwa mtandao, nimeamua kutumia jina la Baba Dongoo. Najua wengi wanashangaa Dongoo nini hiyo, lakini msijali guys, nimetumia hiyo jina ndio at least watu wengi waione kama ikiwa funny, ndio at least niweze kujulikana, but naomba supporting. Mi ni msanii ambaye niko down. Hata ukianiangalia vizuri hivi sijawahi toa nyimbo, but kuna nyimbo ambazo niko nazo. Kuna nyimbo ambayo nimaipanga yenye nikiwa Nairobi, hiyo nyimbo nimeteseka mpaka ikanijia kwa kichwa. Hiyo nyimbo ni ya maisha magumu, but kuna ingine tena ya niko na nyimbo kadhaa. Kuna ingine ya Nimempenda moja, vitu kama hizo. Ukiangalia hapa kuna ingine yani Peko Nionjeko, kuna vitu kama hizo, yani nyimbo zipo japokuwa supporting ndio iko down. Ukiangalia vizuri tena kuna ingine ambayo ipo Bunulu, hii ni ya Kiluya Bunulu. Na wengi wanashangaa Bunulu nini hiyo? Hii ni ya Bunulu Njere. Ni kitu kali sana hiyo, lakini sasa supporting ndio iko town. So natamani sana guys, kama unajua wewe ni tajiri kwa pale, jaribu kunisupport mwanzo, ama ukiona ni ngumu kunisupport, jaribu kunipigia simu tuongee mawili matatu, and then ujue nini inamaanisha. Kuna vitu kama hizo. Kwa hivyo nitashukuru sana nikipata supporting. Guys, nawapenda sana, alafu msisahau kunisubscribe. Kumbuka ya kwamba mimi ni msanii ambaye niko chini, so msisahau kunisubscribe, kunicomment, kunishare ama kunilike. So please, nawaomba sana akina dada na kina baba muweze kunisupport mahali, kama unajua huwezi kunisupport kwenye fare ama nini, kwa nini kwa pesa kidogo kidogo hizi, kuna pale unaweza ni subscribe, unaweza ni comment, unaweza ni share, unaweza ni like, unaweza ni fanyaje pale YouTube. Kama unajua huwezi kuni make, yani kumake kunisupport kwa njia nyingine, utanisupport kwa njia nyingine. Njia ni nyingi za kunisupport. Si lazima ni support na pesa au nisaidie sijui niende wapi, hapana. Unaweza tu ni support na kunisubscribe tu ama kunilike ama kunicomment ama kunishare. Kwa hivyo nitashukuru sana guys nikipata hizo nitawapenda sana tena, lakini naamini bado mimi nawapenda kwa sababu bado niko hai na kupumua. Kwa hivyo inafaa tupendane, na kama unajua ni msanii, tafadhali jaribu kupiga simu tuongee kidogo, tujue tutafanyaje. Mungu najua hata tuacha. Kwa hivyo ukiwa serious na talanta yako, amini utaenda mbali. Hata mi naamini Mungu nitaenda mbali, kwa sababu venye nimeanza hii kuact nini nini, hii haijakuja kwa sababu ati imekuja kwa sababu sijui nini. Ni Mungu ambaye ameonyeshana unaweza fanya hivi upate mapato yako mbeleni nini nini kidogo kidogo. Kwa hivyo nitashukuru sana wale watu tutasikizana na wao kusapotiana kwa nini. Mimi nitashukuru sana na nitawajia Mungu awalinde na awapee nguvu huko hata mkaapo, Mungu awainue awabariki. Yani wacha niseme ni mtu ambaye mimi mwenyewe binafsi mi ni mtu ambaye niko mix. Yani ni mtu ambaye anaweza kuwa pastor, ni mtu ambaye anaweza kuwa mtumishi, ni mtu ambaye anaweza kuwa actor, ni mtu ambaye anaweza kuwa msanii, ni mtu ambaye anaweza kuwa yani, wacha niseme vitu vingi. Hata ukiniangalia mikono yangu tena nimetoka kutengeneza baiskeli tena pikipiki imekuwa inanisumbua. Nimetengeneza, kwa hivyo hata huwezi nielewa. Lakini nikipata watu wa kunisupport na tuconcentrate na kitu kimoja, na mimi tutaenda mbali. Kwa hivyo bro, mimi nawapenda sana. Tujaribu kusapotiana. Usisahau kunisubscribe, kunicomment, kunishare. Tajiri dajiri, kumbuka wanasema aliye juu mwongojee chini. Kwa hivyo na mimi sitamani eti mimi nipande wao sijui nikuongojee chini, hamna. Natamani na wewe unisupport kwa njia nyingine. Mungu alikuweka hapo kwa njia nyingine ama nyingine kusupport watu ambaye wako chini chini. Kwa hivyo kwa maisha yako si lazima usupport watu wengi, unaweza support mtu mmoja ama wawili. Mungu ajue ya kwamba umemtendea na yeye anaamini ya kwamba alikutendea. Kwa hivyo wewe mali ulipo unanisikia, unanifananisha na mtu mwingine hapo. Mimi ni Jesse, mimi ni Baba Dongoo. Najua wengi wanashangaa Baba Dongoo na huyu jina lake anakuanga Jesse. Wengi wanashangaa namfananisha nini? Hapana, mimi jina langu halisi ni Chezi, lakini jina ambalo nalitumia ni Baba Dongoo, but nawapenda sana. Kwa hivyo tuko pamoja, tazidi kuwaombea Mungu awape baraka, awafungulie milango, mtafute pesa. Mtafute pesa miela. Ndio muweze kutusupport watu kama sisi tuko chini. Unaona, matajiri na waombeeni Mungu, hata maskini na waombeeni Mungu, kwa maana kukua hiyo maskini si kwa kupenda lako. Mungu yeye mwenyewe anajua na anakusudi na ana jambo. Kuna kitu ambaye anataka upitie ndio huenda akufikishe mahali kama pale. Unaona, kama mimi ni mtu tu ambaye nimekuwa maskini tena niko tu vile, hata mkiniangalia niko tu vile. Sema tu Hizi ni vitu tu ambazo najaribu jaribu tu kidogo kidogo, lakini maisha yangu si haya. Unaona? So ni mtu ambaye ni yani familia yetu ni maskini, so nimeona kuna njia nyingine naweza fanya hivi and then Mungu anibadilishe maisha yangu. Kwa hivyo si ati ni kupenda kwako ama kupenda kwa Mungu wewe ukae hiyo maisha unakaa. Hapana, Mungu mwenyewe anakuzuti na ana lengo na ana sababu ya kukufanisha wewe ukae hivyo. Kwa hivyo kama unajua wewe ni tajiri, support kwa njia nyingine mimi. Aya, na unajua kama unajua wewe ni msanii, unaweza nipigia simu tuongee, and then Mungu mwenyewe atajua cha kufanya. Kwa hivyo usione mbaya. Na kama unajua wewe ni mtoto wa tajiri na unatamani kuimba, oh sijui nini nini, jaribu kuongea na mimi kwa simu, tutaongea ndio tujue. Hata mzazi wako akitoa pesa zako anajua pesa zako zitaenda kutumika kwa njia nyingine mzuri, si ile njia ya kuenda sije kutupa tupa nini nini. Hapana, nawashukuru sana guys. Kwa hivyo nisiwachoshe na mambo mengi, niwaachie tu Mungu awalinde na wabariki mkaapo na mwendapo. Mungu awalinde vizuri sana, kwa maana hizi vitu mimi nimewaletea live bila jenga. Nashukuru sana kwa kuangalia video zangu na kucomment. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Na washukuru sana, waachia Mungu awalinde na wasiti kuwapatia baraka, ndio at least na nyinyi mpate nguvu ya kunikumbuka. Jina langu ni Baba Dongoo. Ukiingia pale YouTube channel search Baba Dongoo utanikuta. TikTok search Baba Dongoo utanipata. Instagram search Baba Dongoo utanipata. Facebook search Baba Dongoo utanipata. Chat na mimi tuelezane. WhatsApp utanipata Baba Dongoo bado. Usisahau, na hizi vitu zimekuja kwa sababu Mungu ana sababu kwa maisha yetu kutufikisha mahali kama hapa. So guys, nawashukuru sana na nawapenda. Endelea kunisikiza, endelea kuangalia video zangu, endelea kuangalia show zangu. Hata kama zinakaa vibaya, usiangalie ubaya, angalia maneno, angalia maneno. Jamani, vipi? Mimi nawapenda sana, wacha niwawache na Mungu. Bye.